Kuendeleza kilimo cha kisasa chenye tija na cha kibiashara. Sekta ya ushirika, maboresho katika tasnia ya ushirika. Mheshimiwa Spika, kwa muda mrefu sasa ushirika kama chombo cha kuwaunganisha, kuwapa nguvu na kuwatetea wanachama wao katika kilimo, ufugaji, uvuvi na tasnia nyingine unakabiliwa na changamoto nyingi za usimamizi mbovu, ubadhilifu na ufujaji wa mali za baadhi ya viongozi. Changamoto hizo zinawaumiza sana wakulima na kuwafanya kukata tamaa katika uzalishaji, masoko na uendeshaji wa shughuli zao za uchumi. Mheshimiwa Spika, ili kuondokana na changamoto hizo, serikali itafanya marekebisho makubwa ndani ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika iliyo chini ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi na kuchukua hatua za kinidhamu kwa watakaobainika kuhusika na ubadhirifu wa mali za ushirika. Aidha, baadhi ya maofisa ushirika waliokaa katika kituo kimoja kwa muda mrefu watahamishiwa katika maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, serikali itafanya marekebisho makubwa vile vile kwa shirika la ukaguzi wa vyama vya ushirika COASCO ambayo imeshindwa kufanya kazi zake kwa weledi. Mheshimiwa Spika, katika kufufua ushirika, serikali itauhisha sera ya maendeleo ya ushirika ya mwaka 2002 na kuijengea Tume ya Maendeleo ya Ushirika uwezo wa kuajiri, kuwahamisha watendaji katika ofisi za mikoa na halmashauri zote ili kusimamia vyama vya ushirika, kufanya kaguzi za mara kwa mara, kuondoa tatizo la upotevu wa rasilimali za vyama, kusimamia upatikanaji wa viongozi wenye sifa na watendaji wenye weledi wenye kuongoza vyama kwa ufanisi, kupanua wigo wa shughuli za ushirika katika sekta nyingine za kiuchumi zaidi ya kilimo ili kuongeza idadi ya vyama vya ushirika nchini na hivyo kuchochea ukuaji wa kipato cha wananchi walio wengi. Sekta ya elimu, motisha kwa walimu wakuu na waratibu elimu kata. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa kunakuwa na usimamizi mzuri na wa karibu shuleni, serikali imeanza kutoa posho ya madaraka kwa walimu wakuu, wakuu wa shule na waratibu elimu kata kila mwezi kuanzia mwezi Julai 2016, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 5.09 kimeshatolewa tayari. Aidha, mpango mwingine uliopo ni kuwapatia waratibu elimu kata pikipiki ili ziwawezeshe kutoa katika ufuatiliaji na usimamizi wa shughuli za kielimu katika kata zao nchi nzima. Kwa kuanzia waratibu elimu kata wa mikoa saba ambayo ilikuwa na ufaulu wa chini katika matokeo ya kuhitimu darasa la saba tayari wameshapatiwa jumla pikipiki 1015. Mikoa iliyopatiwa pikipiki hizo pamoja na idadi ni kama ifuatavyo: Mkoa wa Dodoma pikipiki 192, mkoa wa Mara pikipiki 99, mkoa wa Simiyu pikipiki 122, mkoa wa Shinyanga pikipiki 128, Tabora pikipiki 200, Kigoma pikipiki 135, Lindi pikipiki 139. Mikoa iliyobakia itapatiwa pikipiki chini ya programu ya kukuza stadi za kusoma na kuandika The Lens Literacy and Numeracy Education Support Program pamoja na UNICEF. Upungufu wa walimu na miundombinu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa upungufu wa walimu, serikali imeamua walimu wapya watakaoajiriwa mwaka 2016 wapangwe shuleni moja kwa moja na kwenye maeneo yenye upungufu mkubwa wa walimu. Hali ya madawati, Mheshimiwa Spika, utakumbuka kuwa tarehe 16 Machi mwaka 2016 Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alitoa agizo kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kuwa ifikapo tarehe 30 Juni 2016 kusiwepo mwanafunzi anayekaa chini kwa kukosa dawati. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa agizo hili la Mheshimiwa Rais kufikia mwezi huu wa Septemba madawati 951,610 kwa shule za msingi yalitengenezwa na hivyo kufikia madawati 3,084,781 sawa na asilimia 94.4. Kwa upande wa shule za sekondari idadi ya madawati yaliyotengenezwa yamefikia madawati 1,490,488 sawa na asilimia 99.4 na kufanya upungufu wa madawati kuwa 182,864 kwa shule za msingi na madawati 8,380 kwa shule za sekondari. Madawati hayo yanaendelea kutengenezwa na mikoa ambayo haijakamilisha inatakiwa iwe imeshakamilisha zoezi hilo ifikapo tarehe 30 mwezi Septemba mwaka 2019. Maabara katika shule za sekondari. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya maabara kwa shule za sekondari ni 10,803. Maabara zilizopo ni 5756 sawa na asilimia 53.2 ya mahitaji.
Upungufu uliopo wa maabara ni 5047 ambazo zingine zipo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri imetenga jumla shilingi bilioni 18.8 kwa ajili ya umaliziaji wa maabara 2135 katika shule za sekondari kwenye halmashauri mbalimbali nchini. Serikali inaendelea na ujenzi wa jumla wa maabara 290 kupitia mpango wa MES 2 katika shule za sekondari 528. Upungufu utakao kuwepo baada ya kukamilika kwa maabara hizi ni maabara 4807. Serikali itaendelea kubuni mikakati mbalimbali ya kuondoa upungufu huo. Mitihani ya elimu ya msingi. Mheshimiwa Spika, mtihani wa kumaliza darasa 7 ulifanyika tarehe 7 na 8 Septemba 2016 nchini kote. Idadi ya watahiniwa walikuwa ni 797,95761 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2016. Aidha, taarifa za awali zinaonyesha kuwa takriban watahiniwa 789,302 walifanya mtihani huo, sawa na asilimia 99.2 ya waliosajiliwa. Taarifa rasmi itatolewa baada ya mikoa na halmashauri kukamilisha kufanya mawasilisho ya taarifa kamili kupitia baraza la mitihani na baada ya mitihani hiyo kufanyika. Mheshimiwa Spika, tafsiri ya idadi kubwa ya wanafunzi waliofanya mtihani wa darasa 7 ni kwamba yapo matarajio makubwa kuwa idadi ya wanafunzi watakaoingia kidato cha kwanza mwaka 2017 itakuwa kubwa vile vile kuliko nafasi zitakazokuwepo mwanzoni mwa mwaka 2017 katika shule za sekondari ikiwa hali ya miundombinu itaendelea kuwa kama ilivyo sasa. Hivyo basi, natoa wito kwa halmashauri zote nchini zijiandae kuwawezesha wanafunzi wote watakaofaulu kujiunga na kidato cha kwanza kwa kuongeza vyumba vya madarasa, madawati, matundu ya vyoo na nyumba za walimu. Uhakiki wa vyeti kwa watumishi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea na zoezi la uhakiki wa vyeti vya watumishi ingawa limeendelea kuleta usumbufu kwa watumishi katika baadhi ya maeneo. Naagiza kwa wakurugenzi kuandaa vituo maalum kwa zoezi hilo vilivyo jirani na vituo vya wafanyakazi huko mahali pa kazi, badala ya kuwakusanya eneo moja, jambo ambalo linaleta usumbufu, ili kuwapunguzia pia adha na gharama. Halmashauri zote zizingatie agizo hili kwamba maafisa utumishi waende kwenye maeneo ya watumishi hao kwa kupanga vituo. Jitihada za serikali kuimarisha usafiri wa anga. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii pia kuzungumzia kidogo kuhusu jitihada za serikali za kuimarisha usafiri wa anga hapa nchini kuanzia mwaka 2016-17. Serikali ya awamu ya tano inaendelea na mpango wake wa kuboresha usafiri wa anga hapa nchini. Hatua zinazochukuliwa sasa ni pamoja na kuendelea kuboresha viwanja vya ndege nchini. Lengo ni kuhakikisha kuwa kila mkoa angalau unakuwa na kiwanja cha ndege cha kisasa chenye ubora unaofaa kutua ndege. Mheshimiwa Spika, ili kwenda sambamba na azma ya serikali kuhamia Dodoma muda mfupi ujao, kiwanja cha ndege cha Dodoma kimefanyiwa ukarabati mkubwa ili kuweza kuhudumia ndege zenye uwezo wa kubeba abiria mpaka 90. Sambamba na hatua hizo, serikali imedhamiria kuimarisha kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL ikiwa ni pamoja na ununuzi wa ndege mpya kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa huduma ya usafiri wa anga kupitia ATCL. Mheshimiwa Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba serikali imenunua ndege mbili aina ya Dash 8 Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja zitakazotumika kutoa huduma za usafiri wa anga kwa soko la ndani na nchi jirani. Ndege hizo zinatarajia kuwasili nchini mwezi huu Septemba 2016. Aidha, taratibu za kununua ndege nyingine mbili zenye ukubwa wa kati, medium haulage aircraft, zitakazokuwa na uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 110 zimeanza. Ndege hizo zitahudumia eneo soko la kikanda. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua hiyo, serikali imeanza kazi ya kuiunda upya ATCL. Imeshaanza na jana tarehe 15 Septemba 2016 Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa watendaji wakuu, mtendaji mkuu mpya wa ATCL. Aidha, mchakato wa uteuzi wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo unakamilishwa. Vile vile serikali imegharimia mafunzo ya wataalamu mbalimbali wakiwemo wahandisi watakaohudumia ndege mpya. Hatua hizo zitasaidia sana kuboresha shirika letu la ndege na usafiri wa anga hapa nchini katika kipindi kifupi kijacho. Hali ya amani na utulivu nchini.
Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimeendelea kulinda na kudumisha amani na utulivu uliopo nchini kwa manufaa ya ustawi wa nchi yetu. Usalama wa raia na mali zao umeendelea kudumishwa kwa kutambua kuwa ni miongoni mwa misingi mikuu ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kwa namna pekee, napenda kutumia fursa hii kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kufanya kazi hiyo kwa weledi. Mheshimiwa Spika, ili Jeshi la Polisi liendelee kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kubaini, kuzuia na kukabiliana na uhalifu nchini, serikali itaendelea kuwajengea uwezo maafisa wetu, wakaguzi na askari wote, na pia kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kutabiri mwelekeo wa uhalifu wa kutumia takwimu za uhalifu, kumbukumbu za uhalifu pamoja na mabadiliko ya uhalifu ili kuweza kutambua maeneo korofi, wahalifu watakaohusika mahali walipo na namna ya kukabiliana nao na uhalifu huo. Mbili, kuyatambua maeneo nyeti hotspots yenye vivutio vya uhalifu na kuyapangia ulinzi, misako na doria imara. Tatu, kutoa elimu kwa jirani jamii kuhusu mbinu mbalimbali za kuzuia na kupambana na uhalifu kwa kutumia vyombo vya habari, mihadhara, mikutano, maonesho na usambazaji wa michapisho na vipeperushi. Nne, kufanya misako na doria mara kwa mara ili kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali nchini. Na mwisho ni kushirikiana na wadau wote wa ulinzi na usalama kubadilishana taarifa za kiintelijensia pamoja na uzoefu katika kuzuia uhalifu kwa kuibua mifumo mipya ya kuboresha ya zamani. Mheshimiwa Spika, napenda kusisitiza kuwa swala la amani na usalama na utulivu nchini halina mbadala. Naomba tudumishe hali ya amani na usalama ili tufanikishe lengo letu la kukuza uchumi na kuondoa umaskini. Michezo. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeendelea kuwaka kimichezo kupitia mchezo wa soka. Nitumie nafasi hii kuipongeza sana timu yetu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kwa ushindi mkubwa wa mechi zilizotangulia dhidi ya Seychelles iliyopopata mabao 9-0, dhidi ya Afrika Kusini mabao 3-1, na kwa sasa timu yetu inajiandaa kupambana na nchi ya Kongo tarehe 18 mwezi wa 9 2016 kuelekea fainali za Afrika. Natoa wito kwa Watanzania tuungane pamoja kuiombea timu yetu, kuipa support timu yetu ili iweze kufanya vizuri kwenye mashindano yake yajayo. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, wakati tunahitimisha mkutano huu leo, napenda nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Spika, nimshukuru pia Naibu Spika, niwashukuru pia waheshimiwa wenye viti wote wa Bunge na wabunge kwa kusimamia vizuri na kwa weledi mkubwa vikao vyote vya mkutano huu. Niwashukuru tena waheshimiwa wabunge wenzangu wote kwa michango yenu. Ninashukuru pia watendaji wa serikali kwa kuwasaidia mawaziri na manaibu mawaziri katika kujibu maswali na hoja mbalimbali za wabunge. Niwashukuru pia madereva wote kwa kuwaendesha mawaziri, wabunge na watendaji wote kwa usalama kabisa. Niwashukuru pia wanahabari kwa kusaidia kurusha na kuihabarisha jamii juu ya kinachoendelea bungeni. Nimshukuru Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah na timu yake kwa kutuwezesha kukamilisha shughuli zetu zote za mkutano huu kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Spika, wakati tunahitimisha mkutano huu leo na kuelekea katika majimbo yetu, sote tunatambua kuwa msimu wa mvua za vuli na masika unakaribia. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuziagiza wizara zinazohusika na usambazaji wa pembejeo kuhakikisha zinawafikia wakulima kwa wakati na kwa bei iliyopangwa. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wawahakikishie kwamba wanasimamia kikamilifu shughuli za kilimo katika maeneo yao ili kila familia na kaya ianze maandalizi ya kilimo mapema. Mheshimiwa Spika, napenda pia kurejea katika kusisitiza kuwa sekta binafsi ndiyo injini ya kukuza uchumi katika taifa letu. Hivyo nichukue fursa hii kuhakikishia wafanyabiashara na wenye viwanda na wawekezaji kwa ujumla kuwa serikali ya awamu ya tano itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati ili kuendeleza shughuli zenu kama ambavyo mmepanga. Wafanye shughuli zao bila woga au bila matishio yoyote yale. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini si kwa umuhimu, nitumie muda huu kumwomba Mwenyezi Mungu awalinde na awaongoze waheshimiwa wabunge wote katika safari ya kurejea majumbani kwetu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi tarehe 1 Novemba mwaka 2016 siku ya Jumanne saa 3 asubuhi litakapokutana katika ukumbi huu hapa Dodoma, makao makuu ya serikali. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.